Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, naomba ni take time kuweza kukupa kidogo feedback, na ni feedback ya kile ambacho kimejitokeza kwenye mitandao ya kijamii, especially kuhusiana na Harmonize kuweza kuongelewa neno panya na Sallam SK. Aliweza kuongea baadhi ya maneno hayo kwa kipindi kidogo, of course ni muda fulani hivi ambao umeshapita, ambapo Sallam SK aliweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kuzungumzia neno panya na kuposti picha ya panya pia, na kama isindikiza pia na caption kubwa ambayo alikuwa ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kilikuwa kimeandikwa, basi watakuwa wanalifahamu hili moja kwa moja. Lakini leo Harmonize akiwa amemjibu Sallam SK kwa mara ya kwanza, ningetamani kwanza anikusomee kile ambacho Sallam SK aliweza kukiongea ili tuweze kuijoin hii iwe moja yenye nguvu na iwe rahisi pia kwa upande wa Mwana HAS_BILLION kuweza kujua ni kitu gani ambacho Sallam SK aliweza kukiandika. Ukienda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ule wa Sallam SK na kutazama ule ujumbe ambao Sallam SK alikuwa ameuandika, basi utakutana na hii message ambayo mimi naenda kuisoma kwa ajili yako, kwa sababu tayari ni message ambayo nilikuwa nayo na tayari pia ni message ambayo nilikuwa nishawasogezea. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuisikiliza, basi ni message ambayo tayari ilikuwa iko pale. Sallam SK aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: kuna panya moja amekesha kituo cha polisi kulazimisha msanii mwenzie awekwe ndani, lakini kutokana na sheria za nchi haipo mikononi mwake, basi ikabidi akimbilie kwenye media kujifanya anaomba suluhu kwenye media hizo, kwa yeye anataka amani na anamwombea asipate matatizo msanii mwenzie. Naomba niwaambie tu, huyo panya anahangaika ili msanii mwenzake apate matatizo. Na naomba nikupe pia taarifa ndugu panya, dua zako wala maombi yako hatuyahitaji, labda uyapeleke hospitali kuweza kufanikisha kizazi chako kiwe bora na uweze pia kulea mtoto wako binafsi na sio mtoto wa kukodi. Huu ni ujumbe ambao Mwana HAS_BILLION ulikuwa umeandikwa kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ya Sallam SK. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kukutana nao huu ujumbe, basi nina uhakika kwa asilimia zaidi ya 100 itakuwa natambua hiki ambacho pia ninagisogeza kwa ajili yako Mwana HAS_BILLION. Lakini pia Mwana HAS_BILLION ni kwamba ukipata nafasi pia kuweza kwenda kwenye akaunti ya Kajala, ni kwamba leo Harmonize imembidi naye pia aweze kujibu mapigo ya kile ambacho kilikuwa kimeongelewa na ambacho pia alikuwa amekiandika Sallam SK kwenye akaunti yake ya Instagram. Leo masaa kama 4 hivi ambayo yamepita mpaka sasa hivi unavyonisikia, ni kwamba Kajala aliweza kuweka post ambayo inamuonesha yeye pamoja na Harmonize na wakiwa wanaingia chumbani, yani sehemu ambapo tunaita living room. Sasa mara baada ya kuweza kuingia chumbani, then Kajala akawa ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: You will never be right for the wrong person. I love you till the sun backs. Akaweka pia emoji ya love na akaweka emoji pia makopakopa na akawa amemtagi Harmonize. Amesema kwamba hakika hautokuja kuwa sahihi kwa watu ambao sio sahihi. Hakika upendo utatawala mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atakuwa amepanga. So ni ujumbe ambao ameweza kuandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na ni akaunti ambayo imeweka huu ujumbe kwa muda kama wa masaa 4 hivi ambayo yamepita kwenye akaunti mama zaidi ambayo inamilikiwa na Kajala. Sasa unaambiwa mara baada ya Kajala kuweza kuandika huo ujumbe ambao umegusa watu wengi, of course pia nimeona miongoni mwa watu muhimu ambao wamejitokeza ni mrembo Wema Isaac Sepetu, lakini bila kumsahau pia Konde Boy aka kama alivyoweza kuitwa pia na Sallam SK, nazungumzia jina la Panya, naye pia ameweza kuja hapa na kuamua kujibu. Sasa alichokifanya Mwana HAS_BILLION ni kwamba ameachia pia ujumbe wake kama sehemu ya comment, na kwenye hii comment ndipo ambapo tunaweza tukapata sasa kile ambacho ameweza kukireply kwa ajili ya kumjibu Sallam SK. Ameweza kuandika hivi: love you panya jike, love you panya jike. Na mara baada ya Harmonize kuweza kusema love you panya jike, akachia emoji ya love, yani ya mapenzi ama mahabati, na then akawa amemaliza hivyo. Lakini pia Kuna mrembo Wema Isaac Sepetu naye alikuja hapa akasema mbona Sun Kubak. Sijaelewa alikuwa anamaanisha nini, lakini ameweza kuandika hivyo. Lakini pia kuna celebrity committees wakaja akasema enjoy your sweet life, kwani life is too short love, so enjoy this sweet life. Lakini kuna baadhi ya watu wamekuja akakwambia mtaachana tu, yani hata miaka 5 ya Magu haiishi, mtaachana tu. Anajulikana kwa jina la Umi Doti Lua, naye ameweza kujitokeza na kuweza kuachia pia huo ujumbe ambao ameweza kujitokeza. Lakini pia mara baada ya Harmonize kuweza kuachia huo ujumbe kuhusiana na kile ambacho amemwita mrembo Frida Kajala kwamba huyu naye pia ni panya jike, kuna reply zaidi ya 511, na miongoni mwa replies ambazo zimejitokeza ni kutoka kwa Gaiti. Amekuja akasema hivi, kwanza amemtagi Harmonize na kisha akasema kwa nini panya jike jamani? Akacheka sana, tena akasema acha dawa iwaingie. Official Gentleman amekuja akasema sote ni mashabiki wako na ni panya, yani pia maana yake sisi ni panya fans. Ni baadhi ya comment ambazo nimezipokea mwana HAS_BILLION kwenye account mama zaidi hii ya Kajala, na of course ninazisoma zile comment ambazo zimeweza kujitokeza ambazo watu pia wameweza kuandika na kuachia pia jumbe zao kwa ajili ya mwana HAS_BILLION kuweza kutambua kile ambacho kinaendelea pia kwa social media platforms. Na nikisema naendelea kuzisoma, nimepata comment ya Connie, amekuja akacheka sana then akaweka alama ya appreciation. Na nikisoma comment ya Salma ananiambia hivi, I love you panya jike na dume, ila mende wa chooni roho inamuuma kweli kweli, yaani anaona donge kabisa. So ni moja kati pia airtime ambayo nimeipokea hapa kama sehemu mojawapo ya message ambayo pia imeweza kujisogeza kwenye akaunti ya Frida Kajala. Kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kuiona, so ni moja kati pia comment ambayo imeweza kujitokeza and we saw it. So kazi yangu mimi kwa sababu ni kuwa naendelea kusogezea update zile ambazo nakuwa nimezipata, nitakuwa pia naendelea kusogezea hizo update kadri muda ambavyo itakuwa inaniruhusu kuweza kukusogezea. Mambo yamekuwa ni mengi kwa social media platforms, watu wana discuss kuhusiana na hii comment ambayo Harmonize ameiongea, na of course nimepata baadhi ya comment ambazo zinasema kuwa unajua, ukitaniwa ukakasirika, basi ule utani unakuingia mzima mzima. Yani unapotaniwa sio mbaya kuachana na masuala ya utani, then ukaendelea pia na maisha mengine ambayo unaona kwa upande wako wewe yanakuwa na faida. Mwana Bilioni Kajala kuanzia leo ni panya jike kwa mjibu wa neno ambalo amelizungumza Harmonize. Ningetamani kusikia ujumbe wako pia, uniambie kwa namna moja ama nyingine wewe umelichukulia vipi. Na kazi yangu kwa sababu ni kukuweka karibu na kila update, ni kusisitize kuhakikisha umesubscribe, lakini umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili ukapate kuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kuwa unazipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.